Na leo tuna somo la kipekee sana lenye kichwa kinachosema mlipuko wa kitu gani? Mlipuko wa umizimu. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 fungu la kwanza, Mungu anatoa unabii kupitia mtumishi wake akieleza habari za wakati wa mwisho. Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na kitu gani? Watasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya kitu gani? Na mafundisho ya mashetani. Biblia inatuambia wakati wa mwisho kutakuwa na plegi, kutakuwa na janga kubwa la mafundisho ya mashetani. Umizimu utapamba moto sana wakati wa mwisho. Wapendwa, mambo haya yanatimia mbele ya macho yetu. Tunashuhudia namna ambavyo umizimu unazidi kupata chati kila siku katika dunia yetu. In fact, takwimu zinatuambia kule Marekani, hilo ni gazeti la The Truth kule Marekani, linatuambia dini inayokuwa kwa kasi zaidi Marekani sio Ukristo, sio Uislamu, bali ni dini ya uchawi, dini ya witchcraft inayoitwa Wicca. Ndiyo dini inayokuwa kwa kasi zaidi wapi? Marekani. Watu wanapenda umizimu zaidi kuliko kupenda habari za Mungu. Lakini vyombo vya habari viliendelea kuripoti mwaka jana kule Detroit Marekani, walisimamisha sanamu kubwa la kumtukuza shetani. Ikawa habari iliyoenea sana. Wengine wakasema shetani ameshuka Detroit na kadhalika. Wakasimamisha hekalu. Hao unaoona ni wafuasi wa dini hiyo ya kishetani ambao wamejifanya makeup ambazo zinaendana na maadili ya dini zao. Lakini tukitoka huko Marekani tukija nchini, tunaona namna ambavyo umizimu unapata chati. Kila kona unapopita utakutana na vibango vya watu wanaojiita madaktari, wanaodai wanatibu nguvu za kiume, wanadai wanaleta fedha za majini, wanadai wanaweza kukufanya uwe tajiri. Siku hizi vibango hata vya kualika watu kwa Freemason vimekuwa vingi. Kila mtaa tunakutana na vibango vinavyopiga debe juu ya umizimu na uganga na uchawi. Badala ya watu kumwelekea Mungu, watu wanavutwa kumtegemea shetani. Nataka niwaambie, hata wasanii wa kizazi hiki cha leo hawavuti tena katika maadili ya Mungu. Wamekuwa wakivutiwa zaidi kuungana na kambi ya shetani. Na jambo la ajabu, siku hizi hawaoni hata shida kujitambulisha ya kwamba wao ni watumishi wa shetani. Hawaoni hilo kuwa ni shida. Wasanii wa filamu, wasanii wa muziki, wengi wanajishikamanisha na ulimwengu wa umizimu. Katika kizazi hiki ndio kizazi pekee ambapo watu hawaoni hata aibu ama hawaoni hata shida kujiita watumishi wa majini. Wanaona biashara ya kufanya kazi na majini ndio biashara wanaoona inavuma sana katika kipindi hichi, katika kizazi hiki cha leo ambacho watu wanasikiliza na kufuata mafundisho ya mashetani. Kumekuwa na mwamko mkubwa wa kupenda kufuatilia habari za nyota. Unajua, ngoja niseme kidogo. Swala la habari ya nyota za watu limekuwa maarufu kiasi cha kwamba watu wakadhani ya kwamba habari ya nyota inapatikana katika Biblia. Nataka nikwambie, fundisho la nyota za watu halipo katika Biblia. Ni fundisho ambalo asili yake ni kutoka Babeli kwenye umizimu. Kwa hiyo usianze kufuatia, usifuatilie habari ya nyota. Waganga wa kienyeji ndio wanajihusisha na mambo hayo. Ni fundisho la kuzimu. Na jambo la kusikitisha, baadhi ya watumishi kama mimi wanaohubiri neno la Bwana kama mimi, wanaona waganga wanawapiga bao, nao wanatangaza wanafanya maombi ya kusafisha nyota. Nataka nikwambie, ukisikia mtumishi anasema anafanya maombi ya kusafisha nyota, kimbia, huyo amegeuka kuwa mganga wa kienyeji. Katika Biblia hakuna habari ya nyota. Ni fundisho ambalo liko katika ulimwengu wa kimizimu.
Lakini katika kizazi hichi ndicho kizazi kilichojawa na visa na stori na shuhuda za watu wanaodai walienda kuzimu, walienda mbinguni, wakaonana na ndugu zao waliokufa. Wapendwa, Tanzania tumeona shuhuda kadhaa. Yuko mama huyo unayemwona na mtoto huyo pembeni. Hao ni mmoja kati ya watu waliodai walienda mbinguni, walienda kuzimu na wamekuja na shuhuda mbalimbali. Kule Marekani jambo hilo limekuwa maarufu sana, wanaita near death experience. Wengi wanadai walikufa halafu wakaenda mbinguni wakaonana na Yesu na wakaja kuleta habari zingine. Visa hivyo vimekuwa vingi katika kizazi cha leo. Lakini kwa habari ya movie, Hollywood nao wamekuwa bize kutengeneza movie zinazohamasisha habari za umizimu, movie ambazo interest yake ni katika spiritual world, movie ambazo zinadai zina explore maisha baada ya kifo na viumbe vingine kama majini na kadhalika. Nataka nikuambie umizimu umeshika kasi katika dunia ya leo. Pengine unaweza kujiuliza umizimu ni kitu gani? Kwa mujibu wa Webster Dictionary, umizimu ama spiritualism inatafsiriwa kama ifuatavyo: ni nadharia inayosema kwamba watu wakifa wanaweza kufanya maajabu na kuwasiliana na walio hai kupitia kwa mawakala wa umizimu. Imani ya umizimu inaamini ya kwamba mtu akifa anaendelea kuishi na unaweza kuwasiliana naye. Huo ndio msingi na mzizi wa mafundisho yote ya umizimu. Umizimu na uchawi na uganga wowote ule duniani, hiyo ndiyo core belief ya kwamba mtu anapokufa unaweza ukaendelea kuwasiliana naye. Katika kitabu cha Spiritualistic Manual kinasema umizimu ni sayansi, falsafa na dini ya mwendelezo wa maisha baada ya kifo. Na hivyo kumekuwa na mvuto wa watu wanaojiita spirit medium, ambao Biblia inawaita tu ni waganga wa kienyeji, ambao wanadai wana uwezo wa kuwaunganisha wapendwa wao waliofariki na wapendwa ambao wako hai. In fact, kule Marekani hili jambo limesambaa sana. Hata tunavyozungumza katika television ya Fox News kuna kipindi ambapo mchawi mmoja, yeye kipindi chake ni kuwaunganisha watu na watu wapendwa wao waliokufa. Yaani una ndugu yako aliyokufa, unaenda kwake, alafu anakuunganisha naye, anakupa habari zake. Hebu nikuonyeshe hiyo demo ama hilo tangazo linaloelezea kipindi hicho.
Your dad is asking you for forgiveness, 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 forgiveness.
Dada huyo anadai anatoa taarifa za watu waliokufa, na kwa kweli anagusa maisha ya hao kwa sababu anaonekana anatoa taarifa sahihi za ndugu hao waliotangulia.
She wants to tell you she's sorry. She was working on something she shouldn't have unveiled. She definitely is validating it was a murder. Murder. Should we please take a tiny break? I'm Cindy Kruger, and I'm a psychic medium.
Ndio huyo dada ambaye ni psychic medium ama mganga anayewaunganisha watu walio hai na waliokufa. Vipindi kama hivi vimechukua mvuto sana katika macho na masikio ya watu wengi. Mtu mwingine ambaye anapropagate sana agenda hii kule Marekani ni mwanadada huyo anaitwa Oprah Winfrey, wengi mnamfahamu.
There are a lot of people watching who absolutely don't believe. There's some who do believe. There's some who want to believe. And so how does this work for you?
Hapa yuko katika kipindi chake akiwa na moja kati ya hao waganga wa kienyeji wanaowaunganisha watu na ndugu zao waliokufa,
I act as a conduit between the physical world here and what I call the other side. And I
The other side.
na anadai ana uwezo huo wa kuconduit, kuwa channel ya mawasiliano kati ya watu waliokufa na watu walio hai.
act as that conduit, like a bridge, and I bring through their information. So it's like they beam me their energy, I interpret it in my frame of reference, and I pass it on to the person that I'm sitting with.
Okay.
In fact, Oprah Winfrey amekwenda mbali sana na anaendesha semina na mambo mbalimbali yanayofundisha umizimu, na fundisho la msingi la umizimu ni kuamini kwamba hakuna kifo. Ungekuwa na sauti kidogo ungesikia moja kati ya malekchala wake akisema hakuna kifo, there is no death.
When I say evolve or die, I'm only speaking of humanity as a species. But ultimately, nothing dies. It's only a transformation of consciousness, a transformation of form.
A transformation of form.
Of form.
Yeah.
So there is no death, ultimately.
But you
Na hivyo tujiulize, fundisho hili hasa limetoka wapi? Katika kitabu cha Biblia cha Mwanzo sura ya 2 fungu lile la 17, Mungu anamwambia Adamu ya kwamba asile. Biblia inasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utafanya nini? Utakufa hakika.
Shetani akaja na injili nyingine, akaanza kumwambia mwanadamu ya kwamba ukila hautafanya nini? Hautakufa. Mafundisho mawili yanagongana. Mungu anamwambia mwanadamu utakufa hakika, shetani anamwambia hautafanya nini? Hautakufa. Nani majibu yake yalionekana kufanya kazi? Baada ya muda kidogo tu wanadamu wakaanza kufa, na hivyo shetani akaona ili aendelee kutunza uongo wake, akatengeneza fundisho la kwamba mtu anapokufa sio ndio mwisho, kunatokea transformation of consciousness. Anahamishwa tu kutoka ulimwengu mmoja kwenda mwingine, na anaendelea kuishi akiendelea kujielewa. Na hivyo wanaumizimu wote na waabudu mashetani wakachukua fundisho hilo la kutokufa kwa roho. In fact, fundisho hili lina mafundisho mawili ya msingi. Ibada ya umizimu inadai kwamba wafu hawajafa. Ibada ya umizimu, msingi wa msimamo wake ni kwamba watu huwa wanaendelea kuishi baada ya mwili kufa, na kwamba mara kadhaa kwa hali ambayo haijaeleweka tunaweza kuwasiliana na wale waliotutangulia. Hao ni waandishi wa vitabu vya umizimu, J. Arthur Hill kwa kitabu cha Spiritualism, History and Phenomenon and Doctrine. Lakini kuna mwingine ambaye yeye ni practice, anafanya hayo mambo, anaitwa William Gladstone. Anasema hakuna kifo makaburini, ninaongea mara nyingi na waliokufa. Siwezi kuwa na mashaka kwamba watu wanaishi maisha baada ya kufa, kwa kuwa mara nyingi naongea nao. Wapendwa, huo ndio msingi wa mafundisho ya umizimu. Norman Vincent Peale anaandika, anasema pande zote za kifo zinaishi katika ushirika, uhusiano usiokoma. Mambo yote haya hutudhihirishia kwamba wapendwa wetu bado wako hai. Tutaungana pamoja nao, lakini kwa sasa tutaendelea kuhusiana ama kuwasiliana na wapendwa wetu walioko katika ulimwengu wa roho ama umizimu, kwa Kiingereza spiritualism. Kwa hiyo fundisho la umizimu msingi wake ni huo. Bishop mmoja anayeitwa Bishop Pike mwaka 1966 mwanaye alijipiga bastola akafa. Jambo la kushangaza, wiki mbili baadaye alipoenda katika nyumba yake, kila saa iliyopo katika nyumba yake ilisimama katika muda exactly saa 2 na saa 8 na dakika 19. Saa ya sebuleni, saa ya chumbani, saa zote hadi saa ya mkononi ikasimama kwa muda huo. Akaona kwamba labda mtoto wake anajaribu kuwasiliana nao, maana halikuwa jambo la kawaida. Kwa hiyo Pike akaenda kutafuta hawa spirit medium, hawa watu wanaounganisha watu na wafu. Akamuunganisha na kijana wake. Alivyomuunganisha akamwambia mambo yakoje huko. Kijana huyo akaanza kumwambia maisha huku ni mazuri. Huyu padri akamwambia vipi kuhusu Yesu? Huyu kijana wake akamwambia, oh, unazungumza Yesu. Yesu hapa ni mtu mzuri tu na ni nabii, lakini sio Mungu, ni mwanadamu tu wa kawaida. Kisa hiki kinatuambia kuanzia siku hiyo bishop huyo akaanza kuamini umizimu. Bishop huyu kosa lake lilikuwa nini? Bishop huyu kosa lake alienda kuuliza habari kwa wafu. Na Biblia inazungumza nini? Kitabu cha Isaya 8:19. Na wakati utakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi na walio kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Mungu amekataza mawasiliano na watu waliokufa. Kwa nini? Kwa sababu kwa kufanya hivyo unafungua mlango wa kuwasiliana na mashetani moja kwa moja. Utaniuliza, je, mtu akifa kitu gani kinatokea? Maana kifo ni habari isiyozoeleka, ni mgeni asiyozoeleka. Kifo hakiwezi kuzoeleka, na hivyo watu hutamani kujua nini kinatokea mara baada ya maisha ya kufa. Ayubu anauliza katika Ayubu 14:14, mtu akifa, je, atakuwa na uhai tena? Nini kinatokea mtu anapokufa? Uelewa wa fundisho hilo utakusaidia kukuepusha na kukulinda dhidi ya mlipuko wa umizimu unaoupata ulimwengu huu na utakaoendelea kuupata mpaka mwisho wa wakati. Katika kitabu cha Mhubiri 12 fungu la 7, Biblia inasema, nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa, na roho humrudia Mungu aliyoitoa. Kwa hiyo mtu anapokufa nini kinatokea? Mtu anapokufa kunatokea separation, utengano kati ya mwili Na nini? Na roho. Mwili mavumbi unarudi kwenye udongo, na roho inamrudia Mungu. Sasa ili ulielewe hilo vizuri, ni lazima turudi nyuma kwenye uumbaji tujue Mungu aliumbaje. Kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi puani, pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi. Kwa hiyo Mungu akatengeneza udongo, akamuumba mwanadamu na viungo vyake vyote. Alivyomaliza akampulizia. Biblia ya Kiingereza inasema akabreathe into his nostrils, akampulizia pumzi ya uhai. Nostrils ni pua. Akampulizia pumzi ya uhai, mtu yule akawa hai. Na mtu ni combination ama ni muunganiko wa vitu viwili, udongo na pumzi ya uhai. Na pumzi hiyo ya uhai ndiyo mara nyingine inaitwa roho. Katika kitabu cha Ayubu 27 fungu la 3, Biblia inasema kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika nini? Pua yangu. Kwa hiyo roho ni sawasawa na pumzi, ni upepo. Roho haiwezi kujitegemea yenyewe halafu ikawa conscious. Hapana. Roho unapojumlisha na mwili ndipo unapata kiumbe conscious. Roho kwa tafsiri ya Kigiriki na Kiebrania zote humaanisha pumzi, yani kama upepo. Tofauti ya kwamba pumzi ama roho inayotoka kwa Mungu inakuja na uhai. Haleluya. Ikiwa utakumbuka vizuri katika kitabu cha Ezekiel sura ya 37, Mungu anamwambia Ezekiel, toa unabii, mifupa iishi. Alafu baada ya ile mifupa kupata nyama, Mungu anamwambia nitoa unabii, upepo uje. Upepo ukapuliza, pumzi ya uhai ikaja, na wale watu wote wakawa hai. Kwa hiyo roho, wapendwa, ni sawasawa na pumzi. Roho sio kitu kingine cha tatu kinachoweza kujitegemea pasipo mwili. Na kama vile mwili pasipo pumzi ndiyo sawasawa na mwili pasipo roho umekufa. Kwa mtu alipoumbwa ilikuwa ni mavumbi jumlisha roho ama pumzi ya uhai, unapata kitu kinaitwa nafsi hai. Mtu anapokufa Mungu anaondoa pumzi ya uhai, unapata mwili uliofanya nini? Uliokufa. Ni kama taa vile, unapo umeme unakuwa haupo, inakuwa haiwaki. Unapowasha umeme, taa inakuwa oni. Vivyo hivyo unapoondoa pumzi ya uhai, mtu habakiwi na uhai ndani yake. Katika kitabu cha Zaburi 146 fungu la 4, Biblia inasema pumzi yake hurudia, pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake. Siku hiyo mawazo yake hufanya nini? Hupotea. Mtu anapokufa mawazo yake yote yanapotea, kumbukumbu lake lote linasahuliwa, inakuwa kana kwamba umeformat. Wangapi wameshawahi kuformat memory card ama hard disk ama flash? Kwa mtu anapokufa mawazo yake yote yanafanya nini? Yaani unakuwa kama umeformat. Lakini habari njema ya kwamba kama vile tunavyoweza ku back up data zikarudi, siku moja Bwana atakapotufufua tena ata back up kumbukumbu zetu. Haleluya. Sikiliza wapendwa, sasa utajiuliza, je, mwili huenda wapi ama roho hiyo huenda wapi? Biblia inajibu katika Ayubu 17 fungu la 13. Ninaipenda zaidi tafsiri ya King James Version ya Kiingereza. I will wait for the grave as my house. Kuna wimbo mmoja unaimbwa wa Kikristo unasema kaburi ni nyumba ya nini? Ya milele. Wafu wanasalia katika makaburi yao kwa sababu ndiyo nyumba yao, hawaendi popote. Sasa wana umizimu wanadai wafu wanajua kitu. Biblia inasemaje? Je, wafu wanajua kitu? Mhubiri 9 fungu la 5. Kwa sababu walio hai wanajua kwamba wanakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Ana Biblia inasema wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limefanya nini? Limesahauliwa. Ayubu 14:21, wanawe hufikiria heshima, wala yeye hajui. Kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari. Nimeona, nimeshuhudia visa kadhaa vya kustaajabisha. Mtu amekufa, anazikwa ndani ya Range Rover, anazikwa ndani ya gari la kifahari, wakidhani ni heshima kubwa. Biblia inasema wanaofikiria heshima, lakini yeye hana. Kule Kongo niliona kuna mtu alizikwa, kaburi lake wakaweka skrini, wakaweka na DVD, wakawa wamemplayia DVD ambayo ina loop, ina play tu, ina play mpaka beti itakapoisha. Wanayehufikiria heshima, lakini yeye hana habari. Hata ufanye urembo uzuri kiasi gani, ameshakwenda Na hata afahamu kinachoendelea. Lakini Biblia inasema wanayehuaibishwa hana habari zao. Tumezoea kuona katika bongo movie ama katika movie za Kinigeria, familia, mama amefariki, alafu anakuja mama wa kambo. Mama wa kambo anaanza kunyanyasa wale watoto, ananyanyasa watoto, alafu anakuonyesha wako sebuleni, teru teru tende pa. Katokea yule mama aliyokufa, kavaa nguo jeupe, anaanza kumtisha, anaanza kumtisha, basi watu ni pikipiki kukimbia. Biblia inasema wanae wanaaibisha, lakini yeye hana habari, hana habari zao, hawezi kurudi. In fact, katika kitabu cha Ayubu hiyo sura ya 7 fungu la 9 mpaka la 10, Biblia inasema kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatarudi tena kabisa, hatarudi nyumbani kwake wala mahali pake hapata fanya nini? Hapata mjua tena. Hawezi kurudi tena nyumbani kwake wala hata kwake. Sio tu yeye kurudi nyumbani kwake, hata kwake hapata fanya nini? Hapata mjua. Wakati fulani nikiwa Mbeya, mimi nimesoma Mbeya University of Science and Technology, nikakutana na kisa ambacho kilinisisimua. Mama mmoja kawa anatoa ushuhuda ya kwamba kila siku yeye amefiwa na mume wake. Akifika muda fulani usiku anasikia odi inapigwa na sauti anayoisikia ni ya mume wake aliyekufa. Akaenda kuwauliza baadhi ya ndugu zake, hiki ni kitu gani? Akasema huyo anarudi, anakuja kutafuta chakula. Kwa unapolala mwekee chakula mlangoni, alafu akirudi atakula, atakupigia hodi, ataondoka zake. Yule mama alikuwa Mkristo. Akasema nyinyi mnanipa mawazo yasiyo ya kidini. Akaenda kuuliza kanisani, wakamwambia hizo ni roho za mashetani, zikija kemea. Siku iliyofuata hodi ikagonga tena, sauti ni ya mume wake. Yule mama akasema katika jina la Yesu potea. Ile sauti ikakoma mpaka leo. Haleluya. Nataka niwaambie ni nguvu za umizimu zinazofanya kazi. Biblia inatuambia katika kitabu cha Isaya, maana wengi hudhani ya kwamba mtu akifa pengine kama amekufa katika njia mbaya tunaweza tukamuombea mambo yake yakawa sawa. Biblia inasema kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu, mauti haiwezi kukuadhimisha, wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kitu gani? Kweli yako. Waliokufa hawawezi tena kupata nafasi ya pili ya kuweka mambo yao sawa, kumbukumbu lao limesahauliwa. Daudi anaendelea kusema katika Zaburi ya 115:17, sio wafu wamsifuo Bwana, wala hao washukao katika nini? Katika kimya. Tumezoea tukienda makaburini, wachungaji wetu, viongozi wetu wa dini wanatufariji kwa kutuambia ndugu zetu hawa sasa wako mbinguni kwenye kwaya ya Mungu wanaimba. Biblia inasema sio wafu wanaomsifu nani? Hata Daudi mwenyewe anayejulikana kama nabii aliyekuwa na karama kubwa ya kumsifu Mungu. In fact, karibu kitabu chote cha Zaburi ni nyimbo za kumsifu Mungu. Biblia inasema hivi, waume ndugu zangu, katika Matendo 2:29-34, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari ya baba yetu mkuu Daudi, kwa kuwa alifariki akazikwa, na kaburi letu liko mpaka leo. Maana Daudi hakupaa wapi? Mbinguni. Amekufa, yupo kaburini. Katika kitabu cha Mhubiri 3 sasa fungu la 19 mpaka 20, Biblia inaliweka hili sawa kwa kufananisha kifo cha mtu sawa sawa na kifo cha kiumbe mwingine tu yoyote, kwa sababu viumbe wote wa Mungu wana pumzi ya Mungu. Suleiman anaiweka hivi, kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama, jambo moja la watukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Naam, wote wanao pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili, wote huenda mahali pamoja, wote hukaa mavumbini, na hata mavumbini hurudi. Kwa hiyo anavyokufa mbwa aliyogongwa barabarani, pumzi inavyotoka inarudi kwenye udongo, ndivyo ninavyokufa mimi Machota, pumzi inatoka inarudi kwenye nini? Mwanadamu hana la kumpita nani kwa habari ya kifo, wote tunarudi mavumbini. Sasa utauliza, Biblia inalisemaje hilo? Inachukuliaje state ama hali ya mtu aliyelala? Biblia inachukulia hali ya mtu aliyelala, aliyekufa, kama mtu aliyelala usingizi. Wangapi wameshawahi kulala usingizi? Oh, kila mtu ameshawahi kulala usingizi. Sasa sikiliza Biblia inavyosema. Wafalme wa Kwanza 11:43. Biblia ikizungumzia kifo cha Sulemani. Naye Sulemani akalala na nani?
Na baba zake, akazikwa katika mji wa Daudi. Katika Agano la Kale lote watu wanapokufa, Biblia imekuwa ikitumia msemo huo, akalala na baba zake, akalala. Katika Agano Jipya pia Yesu anatumia msemo huo huo katika kitabu cha Yohana 11:11, 14. Kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amefanya nini? Amelala, lakini itakwenda kufanya nini? Kumwamsha. Biblia inachukulia hali ya mfu kama hali ya mtu aliyefanya nini? Unapokuwa katika deep state ya usingizi wako, ukiwa hauelewi chochote kinachoendelea kukuzunguka, hata nyoka anaweza akapita usijue kabisa. Hali hiyo ya kuto kujitambua katika giza totoro ndiyo hali ya mtu anayekufa. In fact, kila tunapolala tuna experience kifo. Yaani ile state unaokuwa nao unapokuwa umelala ndio state ya mfu. Tofauti ni kwamba wewe baadaye unaamka, ila mfu haamki mpaka Kristo atakapokuja kumwamsha. Haleluya! Sikiliza, Biblia inasema katika Ufunuo 1:17-18, usiogope. Yesu anasema maneno haya, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Mimi nilikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za wapi? Za kuzimu. Yesu pekee ndiye aliyekufa na kufufuka, na yeye pekee ndiyo mwenye funguo za kuzimu. Hii ina maana ya kwamba wote wanaokufa, wanaolala katika kumtegemea Kristo, Kristo atawaamsha, kwa maana anao uwezo wa kushinda mauti. Haleluya! Katika kitabu cha Yohana 5:28-29 Yesu anasema, mstaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja watu wote waliomo wapi? Oh, kumbe watu wote wanapokufa wanakwenda wapi wapendwa? Sio kwenye moto ama sio mbinguni. Waovu na wema wote wanapokufa wanabaki wapi wapendwa? Makaburini. Yesu anaeleza wote walioko makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliofanya mabaya kwa ufufuo wa nini? Kwa hiyo wema na waovu wote sasa hivi wamelala mavumbini, wanasubiria mshahara wao. Na Yesu atakapokuja, atakapowafufua wema kwa ufufuo wa uzima na waovu kwa ufufuo wa kitu gani wapendwa? Kwa ufufuo wa hukumu. Ninayapenda maneno ya Dr. Martin Luther, muasisi wa dhehebu la Waluteri. Anasema katika kitabu chake cha Christian Hope ukurasa wa 37, we shall sleep until he come and knock the little grave and say, Dr. Martin, get up. Then I shall rise in the moment and be happy with him forever. Wana matengenezo wote, wahasisi wa makanisa ya Kiprotestanti wote walielewa fundisho hili na waliamini kifo ni usingizi. Haleluya! Sasa utajiuliza, sasa kama watu wakifa wanalala tu, haya yanayokuja kama watu waliokufa ni kina nani? Biblia inatuambia katika Ufunuo 16:14, hizo ndizo roho za kina nani? Za mashetani. Nisikilize vizuri, shetani anao uwezo wa kuleta mbele yetu watu, umbile linakuwa lile lile la rafiki zao waliokufa, na sauti yake, umbile lile bandia halina dosari yoyote, umbile lake ni lile lile la siku zote, maneno yake na sauti yake huigizwa kabisa kwa namna ya kushangaza sana. Wapendwa wao wataonekana wakiwa wamevaa mavazi ya nuru, ishara ya mapepo. Muonekano wao utakuwa sawa kabisa na ule unaojulikana wakati walipokuwa hapa duniani. Shetani ana uwezo wa kuleta mbele yetu, mapepo wana uwezo wa kuleta mbele yetu miili ya wenzetu waliowatangulia. Na historia inatuambia ya kwamba ni dhahiri mpaka katikati ya karne ya pili fundisho hili la kutokufa kwa roho lilikuwa halikubaliki katika ulimwengu wa Kikristo. Mwanahistoria anatuambia lilikuwa linachukuliwa Wakristo waliokubali fundisho la kwamba maisha yanaendelea mtu anapokufa na halali usingizi, walihesabika kama Wakristo wa nini? Wa uongo. William E. Gladstone anatuambia vizuri sana katika gazeti la Watchman la Aprili 1940 ya kwamba fundisho la kipagani ya hali ya roho ya mwanadamu kutokufa iliingia kanisani kwa mlango wa nyuma katika karne zile za ngapi? Jana kama ulinifuatilia vizuri, nilikuonyesha habari ya pambano kuu na kukwambia wakati wa miaka ya 300 baada ya Kristo, Mafundisho mengi yasiyo ya Kikristo yakaanza kuingia makanisani. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 fungu la 9 mpaka la 12, Mungu anawaambia Waisraeli mambo ambayo hawatakiwe kuyafanya watakapoingia katika nchi ya ahadi. Utakapokuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu apitishaye mwanaume au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye kina nani. Mungu alikataa kuwaomba wafu au kuwaombea wafu. Muunganiko wowote wa mawasiliano kati ya wahai na wafu Mungu aliukataza kwa sababu kuna mtego wa shetani katikati yake. Na hivyo katika karne zile za tatu ya kuanzia karne ya pili katikati, mafundisho yaliyokuwa katika ulimwengu wa kipagani yakaingizwa makanisani, na makanisani wakaanza kufanya ibada za wafu, wakaanza kutunza miili ya wafu, wakaanza kusali na kuabudu, kuwaomba wafu wawaunganishe na Mungu badala ya kwenda kwa Mungu moja kwa moja. In fact, karibu katika kila cathedral kubwa iliyoko duniani, popote pale, chini ya mimbara ile kuna sehemu mfupa ama fuvu la marehemu fulani anaitwa mtakatifu limewekwa chini yake. Makanisa yakaanza kujiingiza katika ibada zilizokatazwa na Mungu. Biblia inasema katika Waebrania 9:23, kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Mtu anapokufa hata umuombee vipi, hukumu yake imeshakatwa. Lakini Timotheo wa kwanza 2:5 Biblia inasema sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, ambaye ni Kristo Yesu. Mungu amemweka Kristo ili awe kipatanisho kati ya sisi na yeye. Hakumweka Paulo awe kipatanishi, hakumweka mtakatifu fulani awe kipatanishi, kwamba ukitaka kumwomba Mungu nenda kamuombe mtakatifu fulani aliyefariki, yeye atakuunganisha na Mungu. Mungu alimweka Kristo awe kipatanishi. Na kuanzia mwaka 1848 swala hili la umizimu likaanza kupata chati. Mwanzo wa somo langu nilikuonyesha dunia hii ilipo, lakini hali hii ilianza kwa kasi katika mwaka 1848. Walitokea wadada watatu walioitwa Folk Sisters. Wadada hawa wanahesabiwa kama ndio wahasisi wa umizimu wa kisasa, modern spiritualism. Katika Encyclopedia Britannica volume ile 25 ukurasa wa 705. Hizi encyclopedia zipo katika library, hata library ya chuo yenu ipo. Wanahistoria wanarekodi, wanasema kipindi hiki cha Folk Sister umizimu ulienea kama ugonjwa wa kuambukiza. Katika encyclopedia ya Marekani, hao Folk Sister walikuwa kule Marekani, wanaandikwa hivi: wimbi la kuvutiwa na umizimu na idadi waliokubaliana iliendelea kwa kasi kuzidi mamilioni kwa muda mchache sana. Na sasa hivi mambo haya yanazidi kuja kwa nguvu na mlipuko zaidi. Kuna kitu nitakigusa kidogo tu leo, kinaitwa Eastern Mysticism. Ulimwengu wa kiroho wa leo umeamua kukopa njia za kumtafuta Mungu katika ulimwengu wa dini za Mashariki ya Kati za kimizimu, dini za Kihindu, dini za Mashariki ya Kati ambazo zinaitwa Eastern Mysticism, ndio zilizokuwa na habari za breath prayer, contemplative prayer, meditation prayer na habari za yoga. Zote hizo sasa hivi Wakristo wanazichukua na kuziingiza katika religious experience zao. Kuna maombi mengi sasa hivi, uwe makini sana katika kila maombi. Kuna maombi niliyaona mahala fulani hapa hapa Dar es Salaam, yanaitwa maombi ya tafakari, ambapo watu wanaitwa, wanaambiwa wameditate, na wanapomeditate wanatumia hizi practices za Wahindu na wanaanza kuexperience, wanadai wanaingia katika ulimwengu wa roho, wanaonana na Yesu, wanaonana na watakatifu waliokufa. Kimbia mafundisho hayo, ni mabunifu, ni mavumbuzi ya ibilisi shetani.
Yoga wengi wanafahamu kama mazoezi, na pengine wengine wenu mnayafanya, lakini yoga ni zaidi ya mazoezi. Kila posture ina connection na ulimwengu wa kimizimu. Hizi Eastern mysticism zote ni mavumbuzi ya shetani yanayoingia kwa wingi katika ulimwengu wa Kikristo. Lakini wakati huu wa mwisho tunakumbwa na mambo mengi ambayo ni supernatural. Tunashuhudia kwa wingi matukio yasiyo ya kawaida. Mtu anayedai kuitwa Maria mama wa Yesu amekuwa akionekana mahala mahala. Kule Bosnia, mahali fulani kule Bosnia Herzegovina, watu 6 walidai walitokewa na Maria aliyejiita mama wa Yesu. Lakini maeneo mengine sanamu za Maria zilionekana zikivuja machozi ya damu. Yaani tu sanamu imekaa hapo ama picha imekaa hapo, inaanza kuvuja machozi ya damu. Benki fulani katika nchi fulani, katika vioo vyake ile glazing ikatokea tu kimiujiza picha ya Bikira Maria, na kila aliyesogelea eneo lile, kama kulikuwa na nguvu ya uvutano, akaanza kunena kwa hizi lugha zinazonenwa leo za rabashika rabaraba. Mambo kama haya ama viumbe kama hao wanavyokuja, wanakuja wakidai wametumwa na Mungu. Biblia inaishasema ya kwamba mtu akifa hatarudi tena duniani. Na sasa tunaona hawa watu ambao waliokufa huko zamani wanarudi tena. Biblia inatuambia katika Yohana wa kwanza 4:1, wapenzi msiamini kila roho bali zijaribuni. Na hivyo ni lazima tujifunze kuchunguza na kulinganisha mambo haya kwa mujibu wa maandiko. Nikakusanya nukuu mbili tu za kiumbe huyu aliyejidai ama aliyejiita Maria, maneno aliyosema, na nikayalinganisha na Biblia kuona kama ametumwa na Mungu ama na ujumbe ulio nje ya Biblia. Mahala fulani alipotokea alisema, it is for this that as a mother, immaculate mother, mediatrix of all graces, that I call you to this place. Ya kwamba kwa sababu hii kama mama mpatanishi wa neema zote nimekuita katika hii sehemu. Anajiita mpatanishi. Je, Biblia inasema kuna mpatanishi mwingine wa Mungu na mwanadamu? Biblia inatuambia hapana. Katika Timotheo wa kwanza 2:5, mpatanishi kati ya Mungu wa mwanadamu ni wangapi? Ambaye ni Kristo Yesu tu. Kwa hiyo hawezi kuwa ametoka kwa Mungu. Mahala pengine alipotokea akasema, the world is degrading so much so that it was necessary for Father and the Son to send me into the world among all people in order to be their advocate to save them. Ya kwamba kwa sababu dunia inaenda kuangamia, ikawa ni muhimu kwa Mungu Baba na Mwana kumtuma yeye. Biblia inatuambia Mungu Baba na Mungu Mwana walimtuma Roho Mtakatifu duniani, hawakumtuma Maria. Na anasema amekuja kuwa advocate. Biblia inasema advocate ni Yesu Kristo, hawezi kuwa ni kiumbe aliyetoka mbinguni. Biblia inatuambia advocate wetu ni Yesu pekee. Yohana wa kwanza 2:1, watoto wangu wadogo nawaandikia kwamba ili msitende dhambi, na kwamba mtu akitenda dhambi tunaye muombezi kwa Baba ambaye ni nani? Hawezi kuwa advocate, ni Yesu peke yake. Na hivyo tunavyoyaona haya tunakumbushwa maneno ya Biblia ya Korinto wa pili 11:14, ya kwamba wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza mfano wa malaika wa nuru. Ni shetani anavaa vazi na umbile kuleta hoja zake ambazo hazipatikani katika Biblia. Sasa unaniuliza mtumishi, umetuonyesha kwamba mtu akifa analala tu makaburini. Je, kuna tumaini baada ya hapo? Tunapomalizia somo hili, nataka nikwambie liko tumaini nyuma ya kaburi. Haleluya! Hatutalala milele. Biblia inatuambia Mungu anataka tujue habari za waliokufa. Biblia inatuambia ya kwamba katika Wakorinto wa kwanza 15:20 na 22, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa kama kwa Adamu wote wanakufa, kadhalika kwa Kristo wote watahuishwa. Haleluya! Wote wanaolala, wanaokufa katika kumtegemea Yesu hawatalala milele. Siku moja Bwana atawafufua. Katika Wakorinto wa kwanza 15:52 Paulo anasema, angalieni nawaambia ninyi, sisi hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, wafu watafufuliwa, wasiwe na uhana, wasikusiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Biblia inaendelea kusema katika Wakorintho 15:53, maana sharti uharibikao uvae kutokuharibika na uwakufa uvae kutokufa. Habari njema ni kwamba Bwana atakapokuja kutuamsha atatupatia miili mipya ya kufanana na yeye. Haleluya! Miili hii haitakuwa tena ya kuharibika, haitakuwa tena miili ya magonjwa, haitakuwa tena miili ya kuzeeka, haitakuwa tena miili ya udhaifu. Tutapewa, tutafanana na Yesu mwenyewe. Katika kitabu cha Wafilipi 3:20-21 Biblia inasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao huo aweza hata kuvitisha vitu vyote chini yake. Biblia inaendelea kusema katika Wathesalonike wa kwanza 4:15-16, kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tuliosalia kwa hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika tutawatangulia hao waliokwisha kulala katika mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti na malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Haleluya! Wapendwa, jioni ya leo nataka niwaambie kwamba Yesu anakuja, na kuja kwa Yesu ndiyo mwisho wa kupotea kwa tumaini. Nguvu za kaburi zitavunjwa, waliolala katika mauti wataamshwa, watakuwa hai tena, na wale waliokutwa hai watabadilishwa, watafanana na Yesu Kristo. Jioni ya leo tunapomaliza somo hili, ninatamani nizidi kumjua Yesu. Ninatamani tumaini hili likakae ndani yangu. Ninatamani nimpe Yesu maisha yangu, ili maisha yangu yatakapokoma yasikome katika hali ya kukosa tumaini, bali nilale katika tumaini nikimgoja Yesu. Haleluya! Lakini jioni ya leo ninatamani kadiri ulimwengu unavyozidi kwenda kuzama katika mfumo na mlipuko wa umizimu, kadiri ambavyo unabii unatuambia baadaye roho za watu waliokufa zitakuja kwa wingi duniani na kutuambia mafundisho mengine yasiyopatana na Biblia. Mungu anilinde na kusimama katika kweli za Biblia. Ikiwa unatamani Yesu akusimamie, simama pamoja nami jioni ya leo tunapoenda kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, jioni ya leo umetufunulia siri nyingine ya unabii ya juu ya hatari kuu ya ulimwengu wa umizimu unaokuja kuufunika ulimwengu wetu. Umetufunulia kwa wazi sana, na ninakusihi Mungu ukatusaidie tumaini tunalolipata kwa kumwamini Kristo likakae na kujaa kwa wingi katika mioyo yetu. Ukatusaidie ukweli huu tunaojifunza na kuuelewa ukawe kama kinga na ngao dhidi ya mafundisho maovu ya shetani. Jioni ya leo tena tunapotawanyika, ninawaombea wanafunzi hawa ambao wamekusanyika kusikiliza neno lako. Wiki kadhaa mbele yao tu watakuwa na mitihani, kawafanikishe katika mitihani yao. Wale wanaotufuatilia mtandaoni nao wabariki, ukawafanikishe katika mambo yao. Lakini Mungu wa mbinguni, ninajua wanafunzi na vijana hawa kwa jumla wanakabiliana na changamoto katika maisha yao. Wengine changamoto za kiuchumi, wengine za magonjwa, wengine za kimahusiano. Baba, ninakusihi kila mtu kwa kadiri ya changamoto yake, jioni ya leo ukaguse mmoja mmoja, na tunapotawanyika tukatawanyike mioyo yetu ikiwa imejaa amani. Ninakusihi ukatulinde na muovu, ukatupiganie katika jina la Yesu Kristo, amen.